Ndugu wanakongamano, lugha na utamaduni wa Kiswahili ni kama roho ya kuelekea katika Tanzania ya maendeleo. Ni lazima tujue kuwa maendeleo yana viashiria na mihimili mingi ambayo inapasa kushikiliwa ili kuyafikia. Miongoni mwa mihimili hiyo ni lugha na utamaduni. Hata wenzetu vijana wale waliokuja hapa wa Ngonjera walikuwa wanazungumza kwamba Kiswahili, yani mmoja anauliza Kiswahili kina umuhimu gani akielimishwa, walikuwa wamegusa katika eneo hili. Na hivyo shughuli mbalimbali za kimaendeleo zikiwemo shughuli za biashara, utalii, uwekezaji, viwanda zinaendeshwa kwa kiasi kikubwa na urahisi wa mawasiliano ya lugha. Kwa hiyo tunahitajia kuimarisha matumizi ya Kiswahili katika shughuli mbalimbali za kitalii, hasa utalii wa ndani, na kufanya hivyo tutakuwa tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuitangaza nchi na kuitangaza lugha ya Kiswahili. Lugha pia inasimama kama nyenzo ya mawasiliano na kuweza kuwa chanzo au rasilimali ya kibiashara. Kwa hiyo ni vyema jamii kwa ujumla wake ikabadili fikra na kufikiria Kiswahili kama lugha ya kujipatia kipato, au kwa lugha nyingine wanayotumia hivi sasa, ni vyema tukaanza kufikiria kwa makubwa na mapana namna ya kukibidhaisha Kiswahili. Kwa upande wa utamaduni, kila jamii ina utamaduni wake na kila utamaduni unaambatana na mifumo maalum ya maisha, na mifumo hiyo inaweza kutazamwa kama maeneo kama mapambo, vyakula na ulaji wake, teknolojia za kijadi pamoja na maarifa ya kijadi. Na tofauti hizo za kiutamaduni katika maeneo hayo zinaweza pia kugeuzwa kuwa fursa za kibiashara na baadhi ya mengine ambayo nimekwisha kuyazungumza. Ndugu wanakongamano, kama tulivyoelezwa ni kwamba kongamano hili lina washiriki kutoka katika nchi mbalimbali ambao tumeona Kenya wapo, lakini pia tumepata mwakilishi balozi wetu kutoka Saudi Arabia. Natoa wito kwamba vyama vingine vya Kiswahili tuige mfano huu, tutumie teknolojia katika kufikisha ujumbe wa mikutano yetu nje ya mipaka ya Tanzania.
Sisi wana CHAFAKITA tunasema CHARUFAKITA ni chama chema cha watu wote wanaokipenda Kiswahili. Hivyo akipendaye Kiswahili na aje. CHAFAKITA kimefanya makongamano ya ana kwa ana manne na hili ni kongamano la tano. Aidha, mwaka 2021 kongamano kwa njia ya kimtandao lilifanyika ambalo lilikuwa na washiriki kutoka takriban nchi 11 ulimwenguni. Na kongamano hili lilifunguliwa na aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wakati ule. Ilikuwa zuri na lilifana. Katika kongamano hili maazimio mbalimbali yalifikiwa ambayo tuliyawasilisha katika wizara yako, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ni matumaini yetu kwamba maazimio hayo yatafanyiwa kazi kwa manufaa ya lugha ya Kiswahili na watu wake.
Tumefanya kongamano hili ikiwa ni moja kati ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo yatafanyika tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo sisi tumetangulia, sisi tumeanza kuionyesha dunia kwamba Watanzania tuko imara na Watanzania tumepokea hilo ombi la kusema Kiswahili kiadhimishwe tarehe 7 mwezi wa 7 iwe ndio siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo sisi kama SHARUFAKITA tumeadhimisha kwa mambo mengi. Tumeadhimisha kwa kutoa zawadi, tutaadhimisha kwa kutoa mada, lakini vile vile tumeadhimisha kwa kutoa tuzo mbalimbali kwa waandishi wa habari wa lugha ya Kiswahili.